Sheikh al-Islam Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam bin Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Damashqi rahimahullah ta'ala. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi amezaliwa katika mji wa Harran katika nchi ya Turkia mwaka 661 Hijiria, mwaka 661 Hijiria, na amekufa Damashq mwaka 728 Hijiria rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Taymiyyah ni mashuhur au ni shahir kiasi kwamba hatuna haja ya kumuelezea, na aliitwa Sheikhul Islam kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Allah alimpa uwezo mkubwa sana wa maarifa, na Allah alimfungulia katika ilmu kiasi kwamba watu maulama kama akiwemo al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anaeleza kwamba hii laqab ya Sheikhul Islam hakuna atakayeipinga isipokuwa yule ambaye hajui miqdar ya ilmu aliyokuwa nayo Ibn Taymiyyah. Alikuwa na ilmu kubwa, bahar katika mawanda mbalimbali ya ilmu, si lugha, si tafsiri ya Quran, si fiqhi, alikuwa ni bahar katika ilmu. Bali baadhi ahli alilm wanamtolea mfano Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah Allah katika karama, yani Ibn Taymiyyah ana karama ya ilmu, kwa maana Allah amepitisha khariqul aada kwa Ibn Taymiyyah katika masala ya ilmu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ni marja ya ahli sunna baada yake. Wanasema ahlul ilmi, yoyote anayetaka kuifahamu aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida salaf, aqidatu salaf, basi ni wajibu asome kutubu, vitabu vya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn Taymiyyah ameweza kufanya tawdih ya masala ambayo ni mujmal, mambo ambayo yametajwa general na baadhi ulama wa kisalaf katika milango ya kiaqida. Al-Imam Ibn Taymiyyah akafanya tafsiri mbalimbali. Anayetaka kuijua aqida vizuri ahli sunna wal jamaa baada ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, basi asome vitabu vya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, na ukivisoma vitabu vyake utaona alikuwa ni bahar, alikuwa ni genius, alikuwa na akili nyingi sana, kiasi kwamba ameweza kujibu shubha za watu wa falsafa, watu wa mantiq, ameweza kuwajibu mpaka baadhi ahli alilm wakaona, yani wanaeleza katika sura ya huruma, je, asingelitoka Ibn Taymiyyah? Kwa sababu ameingia katika falsafa, kwa maana akawajibu watu wa falsafa, ina maana alizijua zile kanuni za kifalsafa akaweza kuwajibu. Je, asingelitoka? Yani akazama naye katika falsafa. Ukisoma utaona ni bahari, vitabu vyake baadhi ulama vimewashinda wengine kuvisherehesha, namna alivyotumia akili kubwa kiasi kwamba baadhi ya maulama ambao ni aima wameshindwa.
IBNU TAYMIYYAH ni shahirun ma'rufun na amepata mihan nyingi kupitia watu wa bid'a. IBNU TAYMIYYAH ni mwiba kwa watu wa bid'a kama mnavyofahamu, mpaka baadhi ya watu ambao sijui wana kiwango gani cha ilmu utaweza kusikia bwana hili ni gogo la kiwahabi. Yani IBNU TAYMIYYAH ni gogo la kiwahabi. IBNU TAYMIYYAH amezaliwa mwaka 661 Hijiria. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 115 Hijiria. Vipi unanasibisha uwahabi kwa aliyetangulia, ambao nisba hiyo ni kwa aliyechelewa? Umeelewa hamjaelewa? Gogo la kiwahabi. Wahabi mwenyewe kazaliwa, huyo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kazaliwa mwaka 115 Hijiria. Huyo unasema gogo la kiwahabi limezaliwa mwaka 661, mwaka 661. Naam, yani IBN TAYMIYYAH amezaliwa mwaka 661, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab mwaka 1115. Yani vipi nisba utanasibisha aliyetangulia kwa aliyechelewa? Umeelewa? Lakini ndio qima, dhalika mablaghuhum min al-ilm, ndio mablagha zao za ilmu.